Habari ndugu zangu wa Tanzania, nimeamua kujitokeza hapa kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye taifa letu. Tumezungumza katika vipindi vilivyopita. Hili jambo mpaka linakuwa na nguvu, huenda kuna watu wapo nyuma wamejificha kwenye hili jambo sakata la bandari. Wapo nyuma wamejificha, lakini Mungu ama Mwenyezi Mungu na imani, ipo siku nilisema, ipo siku atawabainisha, ipo siku tutawajua ni watu gani. Nimeshangazwa sana na baraza la maaskofu. Siwatukani wala siwakebei, bali nimeshangazwa mno kwa tamko lao viongozi wa dini wanaojiingiza kwenye siasa. Nimestaajabu sana hili taifa. Nimeshtushwa sana na hili taifa. Tukienda kwa mfumo huu, Waislamu na wao watatamka la kwao, maaskofu watatamka la kwao. Kitakachokuja hakuna maelewano, ni kwenda kuvurugika kwa amani. Na hilo sio lengo letu kabisa sisi kama Watanzania. Kwa nini nimezungumza hivi? Padri Kitima mimi namheshimu sana kama mzee wangu na ni kiongozi wa dini, na sipendi kuingia kwenye migogoro ya mambo ya kidini, ila nimesikiliza maneno yake, nimestaajabu sana. Nikaona kwenye mitandao kwa baraza la maaskofu latoa tamko kuhusu sakata la bandari. Ni maajabu yaliyopitiliza. Chama cha maaskofu, sikilizeni hii title kwanza. Maaskofu, unajua viongozi wa dini mnapotaka kuja kujiingiza kwenye masuala ya kisiasa, tunakuja kulibadilisha taifa. Kwa hadhi mlionayo, kwa heshima mlionayo kwa jamii. Kwa hili viongozi wangu, naomba nitumie hii kauli, mnatutia aibu. Sikufikiria kama nyinyi viongozi wa dini mtajitokeza kuja kuchambua eti mkataba wa bandari, alafu Padri Kitima anadiriki na kutamka kabisa wazi kwa mdomo wake kwa kusema wameangalia maoni ya Watanzania. Maoni gani ya Watanzania waliowapitia wao? Wamekwenda kufanya research wapi? Kwa ushahidi gani? Mimi binafsi sijatembelewa na nimejaribu kuuliza zaidi ya watu 10 mpaka 20 kwa haraka haraka tu ndani ya dakika 5. Wananiambia hizo sisi hatujapitiwa nao watu na hatujawahi kuja kuulizwa. Viongozi wa dini wanadiriki kusema uongo ili kuipotosha jamii kwenye sakata la bandari. Ungesema nyinyi kama nyinyi padme, kama taasisi yenu ya mapadri wameona kama haifai huo bandari, lakini si kutumia uongo wa kusema mmechukua maoni ya Watanzania wengi. Watanzania gani wengi? Padri Kitima, nakuheshimu sana mzee wangu, na sitarajii kuvunja heshima yako, na kama nitakuwa nakosea kwenye kauli zangu, wewe ni mtu mzima, mimi bado ni kijana, ila naona umelikwaza taifa, na maana umewakwaza Watanzania wapenda maendeleo. Tatizo ni Uarabu? Nauliza tena. Tatizo ni udini? Nauliza tena. Tumeona TICTS ilivyoingia, mbona hakukuwa na maneno? Hatukuliona kanisa, hatukuona msikiti. Tulikuwa na akili timamu, tulikuwa tunatambua kwa TICTS inaingia kwa ajili ya kuweza kuja kuleta maendeleo kwenye taifa letu, na mkataba ulivyopita hakuna hata taasisi moja iliyosimama. YDP World. Kwa nini?
Viongozi wa dini mnaacha kuzihutubia nafsi za waumini ni namna gani wamwelekee Mungu, mnaanza kujiingiza na nyinyi kwenye siasa. Padri Kitima anazungumza haya kwa sababu wewe ndiye uliyezungumza kwa niaba ya maaskofu wengine. Kwenye mdahalo ulikuwepo siku ambapo walikuwepo kina Sheikh Ponda, walikuwepo kina Zitto Kabwe, walikuwepo kina Lema, alikuwepo Jenerali Ulimwengu, ulikuwepo na wewe, na msimamo wako wazi ulikuwa unaonyesha kuwa wewe hautaki bandari ije ipate mwekezaji. Shanifahamu? Ni uwazi kabisa, kwa sababu siku ile tuliona na mimi nilikuwepo. Mshanifahamu? Leo hii mimi naamini vipi eti baraza la maaskofu linasema halijaridhishwa na huu mkataba wa uwekezaji wa bandari? Kanisa, unapozungumzia baraza la maaskofu unazungumzia kitu kizito, watu ambao wanaaminika kwenye taifa. Alafu unakuja kutuletea uongo mzee wangu kwa kusema mmefanya research, wa Tanzania wengi hawataki. Kwa ushahidi gani? Mtanzania yupi? Mimi binafsi ni Mtanzania. Nimeuliza ofisini kwangu binafsi, mimi hapa ofisini kwangu kwenyewe nimeuliza, hivi kweli mmetembelewa kuja kuulizwa? Mimi kwa nini nimezungumza hoja hii? Nimezungumza hoja hii, Padri Kitima amekwenda kufanya research wapi? Tuacheni hicho tunachotaka kukileta kwenye taifa letu. Hapo tunatengeneza uchochezi wa hali ya juu. Lengo si kukashifiana na lengo si kuleta vurugu. Hapana. Lengo ni kuelimishana kuhusu sakata hili la bandari. Mapadri kwenye hatua hii mmekosea. Kama ni kweli, hapa mmekosea ndugu zanguni. Hapa mmekosea kwa kusema uongo. Hamjafanya research ya aina yoyote, bali Padri Kitima hata siku hiyo, maana ukisikiliza tarehe aliyoitaja kwenye kikao chao kilichokalika, ina maana ukija kuangalia tarehe aliyokuja yeye kwenye lile kongamano ama kwenye ule mdahalo, ilipita muda mrefu sana, kwa sababu ule mdahalo umefanyika karibia tokea huko mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7, tena mwanzoni. Na msimamo wa Padri Kitima, ingieni kwenye mitandao ya kijamii, ushahidi upo. Padri Kitima anapinga wazi wazi mkataba bandari na kuikashifu ama kuisema serikali kwamba serikali inaingia mikataba mingi ambayo sio. Nina maana kuu moja, yeye yuko kwenye baraza la maaskofu na maaskofu ametoa tamko na mtoa tamko ni yeye. Mmetushtua sana Watanzania na mnatupa hofu kubwa. Taifa lifanye nini? Viongozi Samia awafanyie nini? Hii tuseme kwamba kwa mimi tafsiri yangu sio nyinyi, hii ni chuki ya wazi wazi. Kwa nini nazungumza ni chuki ya wazi wazi? Kulikuwa na uwezo mkubwa. Hilo baraza ni kubwa mno. Ili baraza ni kubwa mno. Lilikuwa na uwezo wa kutoka kwenda State House, kwenda Ikulu, kwenda kumshauri Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa kipengele hichi sisi kama baraza la maaskofu tulichokiona tukipunguze hiki bai hiki bai hiki, kuliko kukaa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari kuupinga mkataba live, kwa maana unaikosoa serikali ya Samia Suluhu Hassan live live, kwa lengo kuitengenezea chuki na wananchi, kwa sababu kilichofanyika wao, baraza la maaskofu ni taasisi kubwa mno sana, lilikuwa na haki kabisa ya kutoka kuomba kuonana na Mheshimiwa Rais, na rais asingekataa. Wakaenda kumpa mawazo, mama 1 2 3 4 5, wai wanakaa kwenye vyombo vya habari, lengo kuwafedhesha Watanzania, au lengo lao ni kufanya nini? Ni kuwatia chuki Watanzania juu ya kiongozi wao. Lakini mkumbuke Samia, daktari wetu, rais wetu, Hakuchaguliwa na Mtanzania, bali amechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Hata kama mkileta chuki za live, maana hizi tunasema ni chuki. Hizi ni nini? Ni chuki. Hata kama mkileta chuki za live jamani, hapana. Hapana, inaumiza. Inaumiza, inaumiza. Huyu mtu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mwenye maamuzi yake. Hakuna aliyependa Dr. Magufuli aondoke, bali ni mipango ya Mungu. Alipokuja Dr. Samia, hakuna hata mmoja aliyempigia kura huyu. Leo kwa nini mnaanza kumchukia? Mnaanza kumtengenezea vitimbi. Mara baraza fulani, mara baraza fulani, mara baraza fulani linatoa tamko. Baraza la maaskofu ni baraza moja kubwa mno sana. Lilikuwa na haki ya kutoka kwenda Ikulu, kwenda kumuomba Mheshimiwa Rais. Kwa sisi tulivyoona, kwa hekima ya kiongozi wa dini, wangetumia nyadhifa yao kama viongozi wa dini. Kwa sisi tulivyoona, Mheshimiwa, kuna upungufu huu, huu, huu na huu. Haikupaswa kukaa kwenye vyombo vya habari, haikupaswa kabisa wakaanza kusema mkataba huu kimepanda kimeshuka. Hapana, hatupeleki hivyo nchi, viongozi wa dini, hatupo hivyo kabisa. Tujirekebisheni pale tunapokosea. Waumini wenu wamekaa huku wanawaangalia viongozi, nini mnafanya? Tusiende kuligawanya taifa. Hatutaki kuingia kwenye kesi hizo, wengine semekane sisi ni wahaini wa nchi. Hapana, hapana. Tunachokizungumza hapa ni kwamba baraza la maaskofu limekosea. Mtu mzima akikosea ukubali kosa lake. Mlikuwa na haki ya msingi ya kutoka nyinyi. Narudia tena, narudia mnielewe nini mantiki yangu mimi kama Ahmed Kombo. Sizungumzi kwa sababu natoka imani fulani. Hata kama wangekuwa ni ndugu zetu katika imani, Waislamu wametumia mfumo huu, tungesema wazi, ndugu zetuni mmekosea. Hatuangalii imani, tunachoangalia kinachotoka nje, kinachozalishwa nje. Ni nini kinachozalishwa kwa jamii, juu ya serikali, juu ya rais aliyokuwepo madarakani. Ina maana ni kumpunguzia CV Mheshimiwa Rais. Ndicho wanachokifanya viongozi hawa. Haonekani rais hafanyi kazi, lakini niseme Mwenyezi Mungu atakuja kutulani na atakuja kutupiga pigo moja ambalo hamjawahi kulipata nchini Tanzania. Mtu anajitolea, anafanya kazi kwa niaba ya taifa lake, alafu nyinyi mnakuja kumdhalilisha. Ni haki? Hapana. Hakuingia kwa kuchukua fomu ya kununua. Huyo Dr. Samia Suluhu Hassan hakukaa kwenye kile cheo kwa kununua. Sio, mnanielewa vizuri? Hakuingia kwa kupendekezwa na mtu fulani, bwana wewe nenda kagombea urais. Hapana. Mungu mwenyewe aliona ampe mawazo Dr. John Pombe Magufuli, amteue Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa makamu wa rais. Na Mungu akaona kila mtu ana hata mimi mwenyewe nina mwisho wangu, nitaishi, mwisho wa siku nitakufa, sijui ni lini, sijui ni siku gani, lakini ipo siku naamini nitakufa kwa mujibu wa imani yangu. Ili nikamilike lazima nizaliwe, lazima nife. Hapo ndio nimekamilika. Wanakuambia kila nafsi lazima itaonja umauti. Kullu nafsi dhalikatul maut. Ushanifahamu? Sawa, mzee limemtokea Dr. Samia, ameweza kukaa pale. Aliyepanga kifo ni Mwenyezi Mungu. Magufuli amekufa, Samia amekuja pale. Nyinyi nini tatizo? Mbona mnaichafua hii serikali? Mbona mnataka kumchafulia umama anayejitoa usiku na mchana? Mimi nawaambieni wa Tanzania, tutakuja kukumbwa na tsunami ambalo halijawahi kutokea duniani kwa uroho ya baadhi ya watu wa madaraka. Na mimi nikwambie mama yangu, mimi narudia, mimi sio chawa. Nazungumza hivi sasa, niko Pemba hapa. Nazungumza ukweli, niko Pemba hapa napozungumza. Nawaambia uwazi. Mama yangu nakwambia, sizungumzi kama chawa. Nazungumza kama Mtanzania. Sizungumzi sio kama nani, mimi nazungumza kama Mtanzania. Ina touch, inauma, inauma.
Sio wewe tu, mtu yoyote akifanyiwa ndivyo sivyo. Ukimwona mtu Dkt. Samia Suluhu Hassan anajitoa, anafanya kazi kwa nguvu zote, anapambana kuhakikisha taifa linasimama imara, kwa sababu ya watu wengi walikuwa na dhana ya kwamba mwanamke akisimama hawezi kufanya kazi. Dkt. Samia ameifuta hiyo na taifa linakwenda vizuri, lakini kuna makundi ya watu, makundi ya baadhi ya watu wanataka kumwangusha Dkt. Samia Suluhu Hassan. Ombi langu kwako Rais Samia Suluhu Hassan, ushafika muda wa kuvunja ukimya. Kama wao wanaanza kujitokeza kwa kufedheka, kwa sababu hawa wanaanza kufedheka hivi sasa watu, mara baraza fulani, mara baraza la maaskofu, mara utasikia baraza sijui la watu gani, mara baraza sijui la mtu gani, ushanifahamu? Tayari fedheha zimeshaanza, wameshaanza kufedheka kwa kuamini, kwa hawaamini kwa lengo linaenda kutimia, na wao kiu yao kubwa jambo lisitimie. Sijajua lengo wa kuchafulia mwaka 2025 au lengo ni nini? Kama kuna mtu mama na kuomba hala hala, niko chini ya miguu yako, japokuwa kupigiwa magoti ni Mwenyezi Mungu tu peke yake, lakini niko chini ya miguu yako na kuomba Dkt. Samia Suluhu Hassan, naomba tufichulie hawa watu, na imani unawajua. Kama unawajua, ninakuomba Rais, wewe ni mwingi wa data, data zote, kwa sababu ni raia namba moja. Kama una data, kama kuna watu wana data, kuna watu wako nyuma, watufichulie wa Tanzania tuwajue. Inatosha, inatosha. Tumechoka sasa. Viongozi wa dini wanakuja kufuata nini huku? Wakae kwenye makanisa wahubiri, wakae kwenye misikiti, watoe mawaidha, watu waimarike kiimani. Wanajua nini maana lengo la imani? Bila imani nchi isingekuwa na nini? Isingekuwa na amani. Kazi kubwa wanaifanya wao viongozi wa dini kuwatuliza watu kwenye swala zima la kiimani. Nikuombe mheshimiwa, ombi kubwa sana, tufichulie hawa watu waliokaa nyuma, waliojificha kwenye sakata hili la bandari. Inatosha, inaumiza, inatosha. Unapambana kwa ajili ya Watanzania, unahangaika usiku na mchana. Kama kuna swala tatizo ni Uarabu, tujue. Tutajua kumbe tutaleta mpagani asiyokuwa na dini, kwa sababu Waislamu na imani, akija mwekezaji ambaye si Muislamu, nao watagoma, watasema hapana. Ushanifahamu? Mwisho wa siku, kwa sababu taifa hatufanyi maendeleo. Sasa hivi kuna kitu kinachoitwa chuki. Hii ni chuki, si ni chuki? Mimi nasema hii ni chuki. Lengo si maoni. Mimi na mimi natoa maoni, na mimi natoa maoni. Sasa kesho sikia nimeitwa sehemu fulani, na mimi natoa maoni kama Mtanzania. Tumwacheni rais afanye kazi. Siko kwa ajili ya kujipendekeza, nazungumza wazi wazi kabisa, nazungumza wazi. Inakera, inaumiza. Niseme Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, ninatukanwa mimi hapa, ninatukanwa. Niko tayari kuyabeba matusi yako kwa mgongoni kwangu. Kama kungekuwa na kapu la matusi, niko tayari kulibeba mimi kapu lako la matusi, niondoke nalo popote kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Ila tuwaombe baraza la maaskofu wajitafakari kitendo walichokifanya. Wamejifedhehesha. Wao ni viongozi wa dini. Wao ni viongozi wa dini, walipaswa wakufate wewe Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wakupe mawazo kihekima. Kukaa kwenye mitandao lengo wakuchafue. Mimi naomba niseme kitu kimoja, inaumiza sana, inaumiza. Mheshimiwa Rais, nimeghadhibika kidogo, mniwie radhi, nimekasirika kidogo, nimeshangazwa na watu wazima wasomi wanaojitambua wanatetea nini? Nimnukuu Dr. Slaa baada ya kutoka, alisikia mawaziri wanasema bandari haiingizi chochote. Make unaona Dr. Slaa kazungumza haya maneno. Amesema na wanukuu baadhi ya viongozi wanasema bandari haingizi chochote. Dr. Slaa kajiuliza, bandari haingizi chochote, mbona magari mengi njiani? Akazungumza kipindi anaenda Mbeya, Tunduma kabla hajafika, kwa sababu ikaishia katikati, kuna mafoleni ya magari, pesa zinaenda wapi? Sasa zinatutia wasiwasi. Kuna wafanyabiashara wanawekeza utaratibu wa serikali inapambana kuhakikisha aje mwekezaji, utaratibu ukae sawa. Kuna watu wanakwenda Sitaki kusema maneno. Kuna neno kwa nataka niseme, sitaki kulisema. Kuna watu wanaenda kuwekewa vifungu, niseme. Wanaenda kuwekewa fungu kutetea sakata la bandari lisifanikiwe. Naamini kwa sababu kama waziri alishazungumza na viongozi kibao wanazungumza kila kukicha, jamani hatuoni pesa. Lakini tunashangazwa, magari tunayaona mengi. Inawezekana kuna makundi ya watu ile bandari wanachukua mizigo kama utafika kama ni mashamba yao. Inakera. Hapana. Hapana.